Huku malumbano ya wabunge dhidi ya kumng'atua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua yakiendelea kushika kasi, wakazi wa Molo wameomba wabunge hao kukomesha siasa hizo na badala yake wazingatie maendeleo. Wakazi walionekana kusikitishwa na kile walisema ni viongozi wao kuwatelekeza na kugeukia siasa za kupimana nguvu badala ya kufanikisha matakwa yanayowalenga. Wamewarai Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kusuluhisha mzozo wanaodai umelemaza maendeleo ya taifa.
Ile kitu ninaomba ni tushikane sisi wa Kenya, tusipige deputy president, sababu deputy president ni kama conductor wa gari. Gari ambayo inaendeshwa na driver, driver akifanya makosa conductor ndio anapigwa. Tuonyeshwe pahali Rigathi anaweza kuwa signatory ya kuwa ati alikataza hii mradi isiendelee ama hii mradi iendelee. Tuonyeshwe kama si president mwenyewe anahakikisha vile maendeleo inaenda, tuonyeshwe ile vita wanaleta ya Rigathi ni ya nini? Ukabila.
Hiyo kazi ya kufanya mkutano usiku ya kufukuza Rigathi Gachagua, sisi tumesema kama ni kuenda mtaenda nyinyi wote, hata president.
Alipochaguliwa kuwa naibu, ni aibu sana wabunge wa Kenya wote pembe zote, niseme tu pembe zote, kwenda kumtoa na hatujaona makosa. Wananchi, mmeona makosa ya naibu wa rais? Mimi kwangu sijaona makosa yake, eh? Sasa kama kuna vita wanapigana, ni aibu sana hata kwa nchi za nje. Waibike kabisa na waache huyo mzee afanye kazi yake, amalize miaka yake tano. Waende, wataenda wote, hakuna mwenye atabaki, hata wabunge. Si ndivyo wananchi? Ni sisi tu tunaamkanga asubuhi tukienda laini.